Hood Mouse, Hood Mouse. Na kwa hapa vitu machachuo ama
Naona kuita nani?
Mimi naitwa Jesse.
Naweza simama hapa tukiface camera.
Stacy.
Stacy.
Ingrid. Winfred.
Winfred.
Kennedy.
Kennedy.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Naona msee akipigwa kofi. Kuna zile mataa anazionanga. Hizo mataa huitwaje?
Starlight.
Starlight.
Dim dim. Dim dim.
Dim dim. Kuna mataa msee huona.
Anaona madimdim marundurundu.
Naona msee akipigwa kofi. Akipigwa kofi vizuri. Kuna zile mataa anazionanga. Hizo mataa huitwaje?
Kiswahili?
Hata Kizungu.
Sparkles.
Eh?
Hizo sparkles.
Sparkles.
Eh.
Aha, na wewe? Karibia tu hapa.
Mimi sina content kabisa hapo.
Stop it. Get some help.
Unaona uko kwa gari na gari imejaa Nissan. Alafu unataka kuambia customer akalie sambaza. Utamwambiaje hivyo na Kizungu akalie sambaza?
Sit down, sit down here.
Sit down here, sit down on this wood.
On this?
On this wood.
So sambaza inaitwa wood.
Ni chopping, chopping, inaitwa aje?
Chopping board. Ni chopping board. Zile ni chopping board wanakuanga wameenda kuwekea so akalie.
Hiyo ni ya mboga hiyo, chopping board. Kuna zile vitu zinaitwa mashilingi za kuanga kwa kichwa mtoto akiwa mdogo au msee mwingine. Kwa Kizungu hizo mashilingi tutaziitaje?
Kwa kwanza huyu mtoto ako rich kwanza, juu ako na pesa already.
Rashes.
Rashes.
Rashes ama si rashes?
Si Shillings.
Rashes. Shillings.
Nasema mtoto ako na shillings.
Rashes. Sema ni rashes.
Siwezi jua. Mimi mwenyewe siwezi jua. Itakuwaje?
Rashes.
Tiny tuk-tuks took turns turning in town.
Ati?
Tiny tuk-tuks took turns turning in town. Tiny
Tiny tuk-tuks took turning turns in town.
Tiny tuk-tuk turning turns in town.
Tiny tuk-tuks took turns turning in town.
Tiny tuk-tuk took turns.
Tiny tuk-tuks took turns turning in town.
Msee akipigwa kofi, kuna zile mataa anaonanga. Hizo mataa huitwaje?
Twinkle star. Twinkle star. Ngoja, zinaitwaje? Vimulimuli.
Mulimuli. Hiyo umepata.
Oh my God! Wow!
Na tuseme unaenda kwa msee wa, uko na best yako mzungu, unampeleka kwa msee wa mutura. Unataka kumuitishia, unamuitishia mutura. Sasa unamwambia kule nini? Yeye leo Kiswahili ati atajua mutura. Sasa kwa Kizungu mutura utamwambia kule nini?
Hot dog.
Hot dog.
Hot dog. Mi nitamwambia tu mtura, lakini sasa sinamwambia mtura alafu aletewe hapo, namfunza hiyo mtura sasa. Nimwambie inaitwa mtura.
So mutura kwa Kizungu huitwa?
Sijui.
Wait for it.
Nyumba na ndege gani inapaa?
Kupaa angani.
Sikiza statement na ujibu. Kati ya nyumba na ndege gani inapaa?
Sasa unaona sasa kama nyumba sasa unajua kuna kupaa aina mbili. Kuna kupaa ya action na paa ya inaitwaje? Noun. Ni noun ama tuite nini kwa English. So paa ya noun ni paa ya nyumba, paa. Then kupaa ya action ya kitendo, sasa ndo ndege inapaa angani.
Zote zinapaa.
Ya kwanza, nyumba ina paa. Paa kumaanisha ni nomino. Ya pili, paa ya ndege kupaa ni kitendo, kitenzi. Yeah.
Here to tell you right now, we don't care. Let me tell you.
Waswahili husema asante ya punda ni mateke na asante ya ng'ombe?
Sauti ya ng'ombe. Sinafanyanga mo.
Hakunaga asante ya ng'ombe, ni asante tu ya punda. Labda Gen Z tutafute methali zetu za kisasa. Kwa saa hii asante ni ya punda tu na ni mateke.
Wait for it.
Jogoo wa babangu hutaga yai moja kila siku. So wiki moja atakuwa na mayai ngapi?
Rudia.
Jogoo atagi.
Rudia.
Rudia.
Stop it. Get some help.
Jogoo wa babangu huwa anataga yai moja daily. Kwa wiki atakuwa mayai ngapi?
Jogoo gani anataga by the way?
You can do it!
Nani alisaliti Judas?
Nani alisaliti Judas? Judas ni yeye alisaliti mtu.
Nani alisaliti Judas?
Judas. Yeye mwenyewe alijisaliti.
Jisaliti.
Alisaliti Yesu.
Yeye alisaliti Yesu. So hakuna mahali ilisema ya mtu alimsaliti.
SEREREKA na rada.
Mserereke hapo, simama. Mserereke hapo.
SEREREKA na rada.
SEREREKA na rada.
SEREREKA na rada.
SEREREKA na rada.